Ameniita nikaitika, maisha yangu mimi nampatia Yesu. Maisha yako mpendwa, asubuhi ya leo nani unampatia? Kazi zako, familia yako, mwachie Mungu wa mwanzilishi. Yeye amekuita na kila sababu. Haleluya! Piga makofi mazuri kwa Yesu, tumchezee Mungu wa mwanzilishi kwa sababu ya ukuu wake. Piga makofi mazuri kwa Yesu, piga makofi mazuri kwa Yesu, changamuka kwa Yesu. Haya, cheza, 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 cheza kwa Yesu, cheza. Jamani, cheza kwa Yesu, cheza, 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 cheza. Changamuka, changamuka, changamuka na Yesu. Wadada mpo, wadada mpo. Wadada mpo. Basi nataka kusikia vigelegele vya wadada. Wapi vigelegele? Wapi vigelegele? Bado sijasikia wadada mupo. Nataka kusikia vigelegele vya wadada jameni, vigelegele. Wandugu mpo, wandugu mupo. Jameni, wandugu mupo. Nataka kusikia watu wakinguruma. Wandugu wapi mnguruma wa wandugu? Oh, ameniita nikaitika, maisha yangu yote nampa Bwana. Yawe Baba, Baba ameniita nikaitika, maisha yangu yote nampa Bwana. Yeah, Yawe nikaitika. Baba ameniita nikaitika, maisha yangu yote nampa Bwana. Nikaitika maisha yangu mimi. Oh, ameniita mimi nikaitika, masomo yangu yote nampa Bwana. Yawe nikaitika. Haya, twende, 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 twende kwa Yesu. Cheza vizuri kwa Yesu. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu. Kama unapenda Yesu, tembea kidogo, tembea, tembea kidogo. Ay, ya, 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 ya. Nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu. Vigelegele kwa Yesu. Oh, maisha yangu yote. Oh, maisha yangu yote. Oh, maisha yangu yote. Mimi maisha yangu yote. Oh, na kazi zangu zote. Oh, na kazi zangu zote. Oh, na kazi zangu zote. Oh, kuimba kwangu kote. Mama, kuimba Mazuri kwa Yesu. Wapi vigelegele kwa Yesu? Oh, maisha yangu yote Baba, maisha yangu yote yawe. Oh, na kazi zangu zote Baba, na kazi zangu zote yawe. Oh, elimu yangu yote Baba. Oh, familia yangu yote yawe. Oh, kuimba kwangu kote Baba, mimi nampa Bwana. Nampa Bwana. Nampa Bwana. Yawe nampa Bwana. Oh, Yawe nampa Bwana. Wapi nduru kwa Yesu? Aya, tunaenda namna hii sote, twende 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 namna hii, twende twende twende. Twende twende twende. Wapi vigelegele kwa Yesu? 1 2 3. 1 2 3 twende. 1 2 3 twende. Twende, cheza Bwana, cheza cheza cheza. Aya ya ya, vigelegele kwa Yesu. Ay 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 ay. 1 2 3 twende. Oh, maisha yangu yote. Oh, maisha yangu yote. Yawe, maisha yangu yote. Baba, maisha yangu yote. Yawe, maisha yangu yote. Baba, maisha yangu yote. Oh, maisha yangu yote. Baba, maisha yangu yote. Yawe, maisha yangu yote.
Wengi chini ya jua katika wokovu, kitu kikubwa wanatafuta ni uzima wa mwili, wokovu wa kuwa mzima tu.
So many under the sun in salvation. The great thing they look at is the wellness of the body, for being well.
Ni haraka Wakristo kukimbilia kwa maombi,
It's Christians run for prayers because they have pain, they have back pains, they have a headache, they have stomach pains, because they have no peace in their body.
maana mfupa unauma, mgongo unauma, kichwa kinauma, tumbo linauma, hana amani mwilini. Lakini si rahisi waongofu kukimbilia Mungu, maana amehisi mimi ninaishi kweli, lakini ni mdhambi, nina mawazo yasiyo mema, nina njia zisizo njema, nina mwenendo usio mwema, ambalo hilo ndilo fungu jema mbele za Mungu.
But it's not easy for the saved to go to God because they feel, I live truly, but I'm a sinner. I have thoughts that are not good. I have ways that are not good. I have ways that are not right. Which is the good portion before God?
Kutafuta utakaso, kutafuta utauwa.
Seeking holiness. Seeking godliness.
Amen kabisa.
Amen. That is it.
Huko hilo ndilo fungu jema hili.
That's the good portion.
Na kutafuta utauwa,
And seeking godliness,
ukiokolewa na dhambi, basi huu mwili automatically unakuwa mzima.
when you're saved from sin, then this body automatically becomes okay.
Maana Yesu anakuja fanya makao ndani ya roho yako.
Because Jesus comes and stays in your soul.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana yeye hakai mahali pachafu.
Because it never stays in a place that's dirty.
Roho wa Mungu yule aponyaye, yule mwenye uwezo wa kushindana na shetani na nguvu za giza, anafanya makao ndani mwako.
The Spirit of God that heals, that has the ability to overcome the devil and the ways of darkness, will inhabit in your soul.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa chochote cha giza pepo anachokileta ndani yako, yuko anayekutetea ni Roho wa Mungu ndani yako.
So anything that's of darkness that the devil brings in you, there is one who is there for you, the Spirit of God in you.
Amen.
Amen.
Roho Mtakatifu anakaa ndani yako.
The Holy Spirit stays in you, is the one who fights for you
Yeye ndiye anakutetea, anakupa uwezo wa kumngojea yeye,
and gives you the ability to wait for him and gives you the ability to overcome those powers.
anakupa uwezo wa kupigana na nguvu hizo. Si kwamba hutaumwa, si kwamba utakuwa mzima siku zote, lakini vita vijapo, anayekutetea ni Roho wa Mungu.
It doesn't mean that you won't get sick, that you'll be well all days, but when the fights come, the one who fights for you is the Spirit of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Na yeye hakai mahali pachafu ambao pamejaa uchungu, ambapo pamejaa fitina, ambapo pamejaa dharau, ambapo pamejaa chuki, ambapo pamejaa mawazo mabaya.
And he never stays in a place that is unclean, that there is bitterness, where there is discord, where there is despise, where there is hatred, where they have evil thoughts.
Hakai hapo yeye.
He doesn't stay in such a place.
Ni sawa sawa watu husema huu mwili damu zina kinga za kupigana na magonjwa.
It's in line that people say, this body, that the body has some things that it fights against.
Hizo kinga zikikosa nguvu,
When the platelets don't have the strength,
kwa utaalamu,
we the physicians,
damu yako zile kinga
what defends the body,
zikikosa nguvu,
when they don't have the ability to do that,
kielimu,
educationally,
homa kidogo itakuwa ugonjwa mkubwa.
when you get a little bit headache, you're done.
Maana ndani ya damu zako, damu zako,
In your blood,
zile cells
all the cells that are in the body,
zile viini sijui zinaitwa cells
the white blood cells
za kupigana na magonjwa,
that fight against diseases, once they don't have the power to do that, you'll feel that a very small sickness takes you down.
zikikosa nguvu, utaona udhaifu kidogo unakuwa ugonjwa kabisa. Katika lugha ya rohoni, cells hizo ni Roho wa Mungu.
In the spiritual language, those cells is the Spirit of God.
Haleluya!
Hallelujah.